E bwana, Yanga Afrika wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Mashujaa, mchezo wa kwanza wa NBC toka kusimama kwa ligi. Tunafahamu kwamba ligi ilikuwa imesimama kwa ajili ya kupisha mashindano ya AFCON ambayo nayo pia yamehitimishwa kwa timu ya taifa ya Senegali kuibuka mabingwa wa michuano hiyo. Sasa Yanga tunafahamu kwamba hapa katikati pia kulikuwa kuna dirisha dogo la usajili ambalo bado pia linaendelea. Sasa Yanga wamefanya usajili wa baadhi ya nyota akiwemo Dep wa Okello, Damaro na kina Mwanengo. Sasa kikosi ambacho kinaanza dhidi ya Mashujaa bwana, Yanga wameanza na baadhi ya mastaa ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili ikiwa ni mechi yao ya kwanza. Golini Yanga wameanza na Msheri. Tunafahamu kwamba bado taarifa ya Djigui Diarra kuwasili ndani ya klabu ya Yanga bado ni kizungumkuti, lakini taarifa zinazungumza kwamba tayari ameshakwisha kuwasili. Sasa golini ameanza Butwari Bumshel, nambari 2 Kibwana Shomari, tatu ni Shadrack Kiboka, nambari 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 5 ni Dickson Job, sita ni Mohamed Damaro Camara, usajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Nambari 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 ni Duke Abuya, tisa ni Prince Dube, 10 ni Pacome Zouzoua na 11 ni ALLAN OKELLO ambaye pia huu ni usajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Vipers ya Uganda. Sasa moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu ni kutaka kujua pengine Okello atavaa jezi nambari ngapi, na tunafahamu alipokuwa ndani ya klabu ya Vipers alikuwa anavaa jezi nambari 10. Sasa nambari 10 kwa Yanga inavaliwa na Pacome Zouzoua. Sasa ALLAN OKELLO amepewa jezi nambari 20, moja kati ya jezi ambayo ilikuwa inavaliwa na Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo ALLAN OKELLO ni moja kati ya nyota ambao wanaanza kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Lakini kwa upande wa bench kuna Hussein Masalanga, usajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kuna Mohamed Hussein, kuna Yao Kouassi, Frank Assinki, Mzungu, Abdulnasir yuko bench, Mudathir Yahya yuko bench, Musa Bara Conte yuko bench, Emmanuel Mwanengo usajili mpya yuko bench, pamoja na Laulendo maarufu kama Depu naye pia yuko bench. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha klabu ya Yanga ambacho kinaanza dhidi ya Mashujaa, lakini surprise ikiwa ni kwa baadhi ya nyota wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili na wanaanza kwenye mechi yao ya kwanza. Pengine huenda baadaye baadaye hivi pengine kocha Pedro akamuingiza pia Depo ambaye ndio usajili mpya ambaye tunamuona pia yuko kwenye wale wachezaji ambao ni wa akiba. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinashuka dimbani dhidi ya Mashujaa, mchezo wa NBC, mchezo ambao Yanga wakishinda wanaweka gap la pointi 6 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar walitoa sare ya goli moja.